So tulianza kufuatilia story na Hilda na familia yake kote hapo hivyo, kila kitu yenye inafanyika, na tushaanza kujua familia hapa na pale, huku na kule. Actually, sijui ka Johnte ako kwa njia. Juu ameniambia before niingie live, ameniambia kwamba in 10 minutes atakuwa imeingia hapa hivi.
Yeah, we are like calling.
So guys, mnajua ya kwamba one thing nimetuma bro, kuna mtu ametuma pesa ya kukunyoa. So sijui
Tukimaliza ataninyoa.
eh?
Hiyo ni promise, nimewa promise.
Ah, guys, kama unataka pia tunyoe Collo, unaweza tuma tu hiyo do hapa hivi. Niende nimshughulikie. Yeah, Natasha ako wapi? Natasha kuna kazi anafanya guys, na mnajua ya kwamba right now tuna need financial support. Natasha rudi shule and everything, tuende huko Bungoma and everything. So kuna kazi anafanya, hatunge muacha huko akae peke, hatunge mleta hapa na kuna kazi inafanyika pale. Na today we had to host this girl Hilda. Yeah, so guys, vile tu tumesema ya kwamba a lot of things zimefanyika from yesterday. Mlisikia, mliona kila kitu yenye ilikuwa inafanyika. Hilda, before even I proceed, I need you to stand up. Appreciate these people. Tell these people thank you and do for them like whatever you can say.
Hello guys, mi kenye tu naweza sema ni asante. Thank you for all the
Wanasema sauti iko chini.
Sauti iko chini, ongea kwa nguvu.
support. Mi nasema tu asante.
Ama songea pale.
Thanks, thanks for the support yenye mmenisupport. Hamta lack anything. You will never lack. Ni hiyo tu for now.
Na kwa maombi, Hilda, umejua nilikuwa nakuambia story yako all the way from Mombasa. Ulikuwa umeona hizo videos nilikuwekea all the way.
Ndio nimeona eh.
Let me, wacha nikuwekee moja. All the way from Mombasa guys, this girl ametusumbua all the way from Mombasa akituambia vile yeye ni the queen of the marine and everything, anataka ku take over guys. So wacha nimkumbushe tu, wacha nimuonyeshe tu moja tu peke yake. Yeah, because these are the same people wenye walisimama na sisi tukaenda Mombasa, tukienda kuokoa Natasha and everything, and they are the same people wenye bado wanasimama, wanaendelea kusimama na sisi all the way, all the way, all the way guys.
Yeah.
So let me just show it. Umejua it is better ikue as a testimony, si ndio? Yeah, it is better ikue as a testimony. Hata we pia ukiangalia hapo ikue kama testimony yako. Juu huyu msichana, one thing I know.
But siwezi sema haikuwa mimi guys. Just ilikuwa demonics. Ilikuwa demons tu. It was not me guys.
Who is this? Who is this? Swimming in water. Guys, if you can remember this, if you can remember this, back in Mombasa, tumetoka mbali, tumetoka mbali, all the way from Mombasa. Yeah, so
Pia mi nimeona but it's so painful. But haikuwa mimi. Ilikuwa tu demons zinanitumia. Saa sikuwa najielewa. Kenye naweza advise mtu kule nje. Usiai mtu asikuoffer kitu na uchukue bila sababu.
Sauti, sauti, watu wanasema sauti. Sasa sijui.
Mtu akikuoffer kitu, mtu mmepatana au mjui, aujui anatoka wapi, alafu all of a sudden anakuoffer tu vitu hata we unaona "Ah, hii si normal." Please usichukue, usichukue.
It's okay. It's okay. It's okay. So what I would like to say, guys, is this one. Actually, guys. So, vile nilikuwa nawaambia kwamba tumeanza kufuatilia familia ya kina nani? Hilda hapa hivi tumeanza kufuatilia familia ya kina Hilda and everything. Now we have come to a conclusion ya kwamba kina Hilda ni wako watatu. Wako watatu, Hilda being the firstborn and everything. Na tumeanza kufuatilia hadi kule kwa uncle yake and everything, na tunajua ya kwamba one thing today we want to surprise you, Hilda. Yeah, today is that day we want to surprise you because it has been long, long time. Yeah, imekuwa ni siku refu hujaionana na familia yako and any other person. So wewe, according to you, will you like to meet with any member of your family? Hmm?
Natamani sana, natamani sana.
Unatamani? Unatamani kumeet with any member of your family?
Mm.
Hata ikuwe ni uncle yako, wewe utakuwa tu sawa kumeet na yeye?
So long as ni one of my family member. Mm.
So long as ni one of your family member, no matter what will happen, wewe utatamani tu kumeet one of your family member.
Eh. Yeah.
Wacha nipigie Johnte nimuulize amefika wapi because leo ni ile siku guys, wacha nimcall nisikie.
Guys, venye mnajuanga sisi ni lazima tufanyange investigation. So we had to go deeper and deeper so that we can find her, the family member. Yeah, arudi back.
Yes, hello bro.
To her normal life state because it is always very difficult.
Oh, mko kwa gate?
Like you heard her yesterday venye alikuwa analia, sio kupenda kwake, and she did not know whatsoever was going on.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakungoja. Ni sawa.
So we had to do our level best pia sisi to find a way venye tunaweza msaidia because you guys ndo mkasuggest kwamba tukishasaidia mtu, unajua pia sisi tuko a family na venye family inazidi kugrow na hatuwezi muaccumulate tumweke na sisi, itakuwa a burden pia kwetu.
Sawa.
Niseme itakuwa, niseme nikitumia burden ni word mzuri.
Mm?
Nikisema burden,
Si ni burden.
tuseme akuwe na sisi huku. So we have also to find the family, tuone venye kitakuwa.
The family members and everything. Yes.
So that's what we are doing today. That's why we are tuko hapa live because we want everything ikue clear on air, you see it live.
Mm.
Ni kitu inaonekana tu live.
Yeah.
So we have a surprise for her and we hope things are going to be great because when a family meets a family, it's always very great.
Mm. Oh.
Yeah.
Nifungie mlango please, don't.
Na mnaingia na baridi bwana.
Na baridi aje.
Eh?
Yeah, so guys, it is just an amazing moment. It is just an amazing moment. Kina Johnte ashafika hapa hivi, ndio hiyo. Wacha nifa.
Wapi mgeni John?
Umeacha mgeni nje? Oh, sawa.
Kwani umemwacha?
Wow, sis, like what?
Are you even serious? Killing our mom?
Sorry, sis.
Like seriously?
Aki sis, kwa kupenda kwangu.
Like seriously?
Ai, kwani
Like seriously? Killing our mom?
Sis, aki kwa kupenda
ona, ona, ona,
Come here, come
kwangu.
ona, ona, si relax,
here. Killing our mom.
Ebu
relax.
Karo
relax.
Hebu relax.
ukweli, Karo.
Seriously, killing our mom.
Relax, ona.
Karo ukweli.
Like seriously, don't call me Hilda.
Sikupenda.
I'm not happy with you anymore. I'm not happy. Killing our mom.
Unajua hii Karo, haikuwa
Leave me
Ona, ngoja.
kupenda kwangu.
alone. Leave me alone. Like killing our mom.
Karo, haikuwa kupenda
How?
Tusikilizane
How is that even
kwangu, Karo.
basi, ona, tusikilizane.
possible? How is that even? No, I can't listen anymore.
Karo.
I can't listen.
Ona,
Okay.
How can you do that?
Karo, wacha kumpiga.
Unaweza fanyaje hivyo?
Acha kumpiga, acha
Karo.
Wacha
Like hata
kumpiga,
kumpiga.
mamako mwenyewe unamuua, mwenye alibeba 9 months unamuua.
acha kumpiga, acha kumpiga.
No, leave me alone.
Karo, unajua shida yenye tulikuwa
ona, ona.
Leave me alone.
tunapitia.
No.
Shida yenye tulikuwa tunapitia, Karo.
No. Like hata mtoto wako mwenyewe unamuua.
Karo, unajua shida
Like
Ona.
yenye tulikuwa tunapitia.
no.
Ebu mtulie kwanza.
Cheki, cheki. Hebu kwanza.
Karo, unajua shida tu yenye tulikuwa tunapitia.
No, like mimi siwezi tulia.
Ah, sasa ona, ona.
Unaweza uaje mama yetu?
Ni
Karo, kumbuka tu.
Unauaje mama yetu?
Ona, mambo
Imagine Karo.
Like mama, ulifaidika na nini kuwa mama yetu?
ni kusikilizana.
Ulifaidika nini?
Mambo ni kusikilizana.
Hata mimi niko na hiyo
Karo,
Ulifaidika
uchungu,
tunakusikiliza
nini?
Karo.
kwanza.
Ulifaidika nini kuwa mama yetu?
it's okay, it's okay.
Karo, hata mimi niko na hiyo painful.
Ulifaidika nini?
Ona, ona,
Okay.
Niliamua kutopenda Karo.
relax. Kaa, kaa, kaa.
Okay.
No, tell me the truth.
Ah, tulia, tulia.
Karo.
Ulisaidika na nini kuwa mama?
Karo.
Ulisaidika na nini?
Umejua, she's right.
Ona, ona.
She's right.
Karo, sikiza hapa.
She's right.
Lakini si kwanza wa relax kwanza muongee.
Karo, sikiza hapa please.
Kwanza, please.
Ona Karo, relax kwanza muongee.
We are ready. Okay.
Karo, please sikiza hapa.
Wait, listen.
Wewe.
Sikiza hapa Karo, please.
Bado usikize, please. Hebu kaa hapa.
Hebu kwanza tulia, hebu kaa chini tutulie.
Kaa hapa, kaa hapa, please, kaa hapa. Kaa hapa, please, kaa hapa.
Hebu kaa chini kwanza tutulie.
Kaa hapa, please. It's okay, it's okay, it's okay. Please, tafadhali.
Like killing our mom. Like killing our mom, the only mom. Ulisaidika nini kumuua? After umemuua ulisaidika na nini? Tell me now.
Karo.
Tell me.
Just cool down, cool down.
Ulisaidika na nini? Ulisaidika na nini kumuua? After umemuua ulisaidika na nini?
Karo, haikuwa mimi Karo.
Ulikuwa nani?
Just sikuwa najielewa.
Ulikuwa unajielewa ndio kusema nini?
Sikuwa najielewa Karo.
How? How is that even possible?
Acha tu nieleze.
Killing your own mom. Wewe unajua mimi naweza kupigia vibaya sana.
Ona, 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 ona.
How is that even possible?
Ngoja, ngoja kwanza muongee.
Unajua unaniudhi sana wewe. Unauaje mama? Alafu saizi tumebaki hivyo.
Ona, I know you are healing, but
No, nataka anafanya
Oh,
ona, ngoja, ngoja, ngoja.
niambie.
okay. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa. But she has already confessed.
For the people.
She has already confessed.
For the people.
Ame confess on everything, please.
For the people.
Karo, I'm sorry.
No, for the people.
I'm sorry for causing all this pain.
For the people now.
It's okay. Ona.
How is that even possible killing your mom?
Umejua.
For the people.
I know it's painful, Karo, and I feel that pain.
What happened now? What happened? Now tell me. Tell me everything before I...
Oh.
Karo, kumbuka shida zenye tulikuwa tunapitia Karo. Karo, kumbuka venye mama alikuwa anateswa na uncle. Karo, kumbuka I had to drop out of school because of you, because of mom, because of dad, because of bro.
Alafu umenisaidia nini? Umenisaidia nini alafu bado unaenda kuua mama?
Hakuna lakini Karo, kumbuka tu.
Ulisaidika na nini?
Karo, kumbuka tulikuwa tunaenda kwa uncle kulima shamba.
Niambie.
Hata maji peke yake hatukuwa tunapewa Karo.
Sasa ungeua mom. For the people.
Sikumuua kwa kupenda Karo, please.
Na pia ungemuua for the people, like seriously.
Please, sis. Sis.
You know you are my only sister, Caro.
No, I'm not your sister. After killing our mom, at least ungekuwa na mtu mwenye angetuangalia.
Caro, please.
Ona, ona, ngoja, ngoja.
Niache.
Kolo, Kolo.
Niache.
Msimamishe. Msimamishe hapo. Ona, relax.
It's okay.
Relax.
You are my
Ona, ni sawa, ni sawa.
I'm sorry.
Ona, we are trying our level best. Unaona, me I thought ya kwamba mtafurahia mkionana, you are sisters.
I'm sorry. I'm sorry.
Niache. Niache.
Relax.
I'm sorry.
Niache.
Ona, Karo, relax, relax.
Niache.
I'm sorry.
So what are we going to do here? Tunataka kufanya nini hapa?
For the people.
Najua ukweli uko na reason ya kunikasirikia yote Karo, lakini please.
For the people. For the people. For the people. Mama mwenye alikubeba 9 months.
Please, kama kuna
Mama mwenye alikubeba 9 months unamuua. Mbona ulimgeuka? Mbona, tell me now, mbona ulimgeuka wewe?
Ah ah, usipigane
Ulisaidika na
I'm
hapa.
nini?
sorry Karo.
Ulisaidika na nini after kufanya hivyo?
Usipigane hapa.
Hakuna hata mimi na feel your pain Karo, na feel your pain please.
Niambie, ulisaidika na nini? Niambie before nikutangulize pia wewe ulisaidika na nini?
Ona, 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 relax.
Hakuna Karo, hakuna Kenya nilisaidika na feel your pain yote.
Ulisaidika na nini? Na mbona ukafanya hivyo? Pia pressure ama ulisaidika na nini?
Imagine nilikuwa tunataka kuwasaidia Karo.
Niambie, alafu umetusaidiaje?
Imagine nilikuwa nasikia hiyo pain. Imagine ukitembea,
Umesaidika kivipi? Umesaidika kivipi?
sisi tukifukuzwa Karo.
Mimi umenisaidiaje? Hebu nieleze umenisaidiaje after all?
Hakuna Karo.
Na mbona ukamuua? Hebu nieleze haraka.
That's the reason hata sikuwahi saidia mtu kwa family Karo. That's the main reason.
Na sasa mbona ukaenda to extend like unaua mom? Why? Tell me.
Nimekuambia sikuwa najielewa.
Give me a right reason. Tell me.
Nakwambia niambie.
Unasasa na wazimu mimi. Unasasa wazimu.
Relax, relax, relax. Ona, Karo, relax.
Tell me now.
I know sis, but just hear me.
Tell me, acha kuniambia. Stop calling me your sis.
Lakini
I'm not your sis. Listen, I'm not blood.
you know you are my only blood.
Fuck you with your blood. Leave me alone.
Ona, ona, relax.
Karo,
Kaa chini.
Niache pia wewe.
Karo, please.
Kaa chini muongee.
Nafaa nimfunze adabu huyu anijui.
Kaa chini muongee. Kaa chini muongee. You don't know.
Like anauaje mom for the people.
You don't know. You don't know the whole story.
Karo, you know I am your elder.
Kaa chini kwanza.
For the people.
You know I am your elder.
For the people.
Amesema alikuwa anafanya hivi kuwasaidia.
Ona, you don't know the whole story. Kaa chini kwanza
Unaona?
Now listen.
usikie.
Karo, please.
Niambie. What happened to that extent mpaka unaua mom?
Please.
Tell me now, I'm listening.
Please, please. Karo, please.
Please what?
Cool down.
Yeah, nimecool, niambie, nasikiza.
Karo, nimekuambia mi hata it was not my sikuwa na intention ya kumuua mama.
Aha, explain, I'm listening. Aha, then what happened?
Si nimekuambia sikuwa najielewa.
Kujielewa ndio kuniambia nini?
Mapepo zilikuwa zimeniingia Karo. That was I had to go that an extra.
Hizo mapepo zilitoka wapi? Zilitoka wapi hizo mapepo ndo zikakuingia?
Karo, sasa nitakuelezaje? Okay.
Ah, mimi nataka tu explain zote.
Karo.
I need all the explanation now.
Okay, I'm explaining.
Hi, I'm listening. Go on.
Karo, unajua nilioleka, si ndio? Si nilioleka venye nilidrop out.
I know that. Yeah.
Nikaoleka Karo. Alafu unajua mateso nilikuwa naenda nayo.
Na mbona ungevumilia?
All of Ningevumilia.
Mtu vumilia, mtu vumilia.
Karo, nilivumilia but venye nilienda kuomba usaidizi Karo, kuna a guy tu mwenye alioffer kunisaidia.
Mbona mimi nivumilia?
Then kumbe huyo guy alikuwa part of that demonic spirits.
So you mean you sacrifice our mom?
Hivyo ndio niliend.
Like seriously, you mean you sacrifice our mom?
Karo. Karo, si najua ni uchungu Karo, and I feel that pain and I'm guilty of that.
Hata mtoto wako mwenyewe ulibeba 9 months unamsacrifice. So how can I help you now?
Mi tu nataka unisamee Karo, na tu ukuwe tu my sister. That's the only thing.
I think it's too late now.
Okay, usiseme hivyo.
I think it's too late. I can't help you anymore.
I need a sister. Kumbuka venye tulikuwa Karo, kumbuka venye tulikuwa.
I think it's too late now. I can't help you anymore.
Aki please.
Please what?
Aki niambie tu.
Nikwambie nini? Mi sina time yako hata kidogo.
Aki nisamee. Nisamee tu Karo, please.
Nikusamee nini? I'm not God who forgive people now.
Please.
Listen.
Please.
Please what? Stop touching me.
Jua tu mi ni damu yako. Mi ni damu yako Karo. I'm still
No, I can't accept that.
damu yenye na run kwako na yenye na run kwangu ni moja Karo.
Okay, it's okay, it's okay. Nikuulize, nyinyi vile mama yenyu alikufa, mlijua nini imemuua?
Hatukujua.
Hamkujua.
All of a sudden mama alikufa tu.
Alikufa akifanya nini?
Like alikuwa jikoni anapika, akaanguka tu akakufa.
Okay. Alianguka tu akakufa.
Yeah.
And This is the woman mwenye mlikuwa mna trust ya kwamba huyu ndio mama mwenyewe.
Exactly. Like mom ndiye amenifanyia kila kitu, hata kama sikufika high school, lakini alistruggle na mimi akanifikisha pale class 8 nikashukuru. Like huyu ndo mtu tulikuwa tunategemea in our life. Hakukuwa na mtu mwingine. Then huyo anamtanguliza.
Tulia tu kwanza, tulia tu kwanza, tulia tu kwanza.
I'm sorry.
What is the condition of your family? Because this place, hii kitu place inaelekea, naona ni kama there is a reason to why huyu msichana alifanya hivyo. What is the condition of your family? Are you wealthy?
We are not wealthy anymore. Sisi ni watu tu. Borake tumepata tu chakula ya kukula siku moja, tunashukuru tu. Hatuko healthy, tuwezi sema tuko sisi ni matajiri sana. Borake tu tumepata chakula leo, tunashukuru tu Mungu. Na tu, mama alikuwa na struggle, anafanyia watu kazi, anaosha watu manguo, hata unajua. Ndio tupate hiyo chakula ndogo. Sasa saizi tutaishi aje? Now tell me.
I'm sorry, Karo.
Guys, hapa kuna mambo. It's okay, it's okay. Acha kulia, acha kulia please.
Karo, jua nilikuwa nimepromise mama I will make her proud.
It's okay. It's okay, Karo. You need to relax. You need to relax. You just need to relax.
Oh, so painful.
You just need to relax, Karo.
Please,
You just need to relax.
please, please, please,
Siwezi imagine wewe ndio uliua mama. For the people.
please, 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 please,
Hata ungeacha endelee kustruggle. Mbona ukanifanyia hivyo lakini Hilda?
please, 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 please.
Hilda, mbona ukafanya hivyo?
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
I for the people, Hilda.
I'm sorry.
For the people, Hilda. Why that now?
I'm sorry.
Mbona hivyo Hilda?
Aki, jua
Mbona hivyo lakini?
Aki nilikuwa nafanya of the family. I'm sorry.
Ai, unajua maisha yetu tumeishi.
I'm sorry.
Umejua maisha tumeishi
Wajua
Aki nilikuwa nataka kuchange tu maisha ya watu.
Hilda. Hilda, unajua maisha tumeishi.
machozi yangu ni
Haungefanya hivyo Hilda.
Aki please tu.
wewe
Ungefanya hivyo Hilda.
Aki please tu nisamee,
wajua,
Hilda, ungefanya hivyo.
nisamee tu. Aki nisamee tu.
Hilda, ungefanya hivyo for the
machozi yangu
Aki nisamee tu.
people.
ni
Please tu.
For the people na choose mom.
Aki nisamee tu.
wewe wajua, siri ya machozi yangu ni
For the people na choose mom, Hilda. Hilda, for the people are choosing our mom, our beloved mom.
Aki I'm sorry.
Mpaka matanga yenyewe haukuattend Hilda.
wewe wajua,
Like seriously?
Mimi nakuambia, Aki nilikuwa napenda mama.
Kwani hukuwa unapenda mom? Hukuwa unapenda mom? Na mbona ukamfanyia hivyo?
Unajua mama alikuwa everything kwangu.
Hata matanga peke yake huwezi attend matanga yake. Haujui hata alizikwaje. Hilda, mbona hivyo lakini? Hilda, tell me.
Karo, mimi nakwambia kama kuna kitu tu.
Hilda, umenimaliza.
Mimi hata sikuwa najua nilisacrifice mom. Nikanariaga ndio waliniambia. Mimi sikuwa najua Karo. Mimi sikuwa najua Karo. Please tu, Aki please.
For the people, Hilda.
siri ya
For the people.
Mimi sikuwa naelewa kitu.
machozi yangu ni wewe
For the people, Hilda. For the people.
Please tu, Aki nisamee.
For the people, like seriously, Hilda.
wajua, siri ya
I know but nisamee tu.
For the people.
machozi yangu
Nisamee tu please
For the
ni
Karo, Karo please.
people.
wewe wajua,
Mi siwezi sema mingi. Siwezi kusamea Hilda, mi sina uwezo.
siri ya
Please.
But for the people.
Please.
machozi yangu ni wewe
Mpaka matanga yake hukuattend hata kidogo Hilda.
Nimekuambia Karo sikuwa najua.
You are busy, I don't know you are busy doing what.
wajua, siri
Hatujui venye mama alizikwa Hilda.
Mi sikuwa
Kumbe wewe ndo
machozi
najua.
chanzo hii ya mambo yote, wewe ndo the main issue Hilda.
Ona,
Aki Karo, it's
Like
it's okay.
so
seriously Hilda.
Ona, it's okay.
painful but I'm
Unaona,
Like
guilty of it.
sisi tumekuja hapa at least meet, have a conclusion.
seriously Hilda.
You talk.
Aki hajanifanyia poa.
It's okay, it's okay.
The way mom ndiye alikuwa kila kitu. Mama ndiye alikuwa kichwa. Mama ndiye alikuwa kila kitu kwangu.
Pole. Just
Mama ndiye
Amesema
forgive me.
amefanya nikaenda shule.
Forgive me.
Basi mbona hivyo
Karo,
but
Hilda?
kama ningekuwa na uwezo ningerudisha mama.
Acha kuniambia mambo na uwezo.
Kama ningekuwa na uwezo,
Hilda, for the people.
kama ningekuwa na uwezo Karo, mama angerudi alive.
The people, Hilda.
But sina that uwezo.
For the people.
Sina uwezo Karo.
For the people.
Karo, tulia. You need to relax.
For the people.
Sawa. You just need to relax because
Aki, it's so painful. Mi siwezi tulia.
ni sawa, ni sawa. Tunajua ya kwamba it's so painful and
It's so painful to me. I can't relax anymore.
Karo, please forgive me.
okay.
Okay.
Hilda.
What? Okay. Nikuulize swali. Lifestyle ya Hilda imekuwaje like tangu mama yake akufe na lifestyle yake imekuwaje? Kama suppose ulikuwa unafuatilia maisha yake, maisha yake imekuwaje?
Hilda alitoroka nyumbani kitambo sana. Hata si hatujui venye alikuwa anakaa. Acha kunishika, mimi sikujui.
Hilda, just relax.
Hilda, Hilda, lakini si poa venye umetufanyia.
Hilda, just relax. Okay, imekuwaje?
Nimebaki na huzuni sana kwenye maisha yangu. Unajua mimi ndio mtoto wenyu wa mwisho. Mam ndio alikuwa kila kitu kwangu.
I know.
This is the last born.
Mama amestruggle na
Huyu ndio last born.
Huyu ndio last born wetu.
mimi.
Na huyo wa katikati yako wapi?
Mama amestruggle na mimi.
Ama hujui hadi?
Hata mi si
Aliondoka nyumbani sana akapotea.
Karo.
Ulikuwa umedanganywa na watu alafu bado unafanya hivyo mama wewe.
Karo.
Unaweza kufanya vibaya wewe.
Aki Karo, nimekuomba msamaha.
Aliondoka nyumbani mapema. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Hilda, tafadhali, Hilda, tafadhali. Okay, unaishi wapi sahi? Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Mimi naishi kwa uncle yangu.
Unaishi kwa anko yako. Unaishi kwa anko yako. Huyu mm, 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 mm,
After mama alikufa niliamua tu uncle yangu alinichukua akanionea huruma juu mimi ndo mtoto kwetu last born. Sasa singekuwa na uwezo, mama alikufa nikiwa mdogo.
mm, mm, mm,
Uncle yangu akaamua kuniokota.
mm,
Kumbe wewe ndiye aliua mamangu.
mm, mm.
Karo, I'm sorry. I'm sorry.
Aliua mamangu.
I'm sorry. I'm sorry, please.
Aliua mamangu wewe.
Oh.
Aliua mamangu.
Karo, surely.
For the people you are killing my mom.
Akikumbuka tukitoka shule, Karo.
My beloved mom.
Okay, ni sawa, ulikuwa unapenda mam, ulikuwa unafanya kila kitu juu ya mam, lakini right now umejua tunasemanga ya kwamba maji yakimwagika and she's willing to be
Hey, but mimi nasikia uchungu.
she's asking for forgiveness. She's asking for forgiveness. Ana ask for forgiveness. So nikuulize, huko kwa anko yako umechukuliwa na anko yako? Amekuchukua kama nini? Eh?
Alikuwa ananisaidia tu in many ways.
Anakusaidia in many ways.
Like chakula, alikuwa ananipatia food.
Mm, mm,
Akiona manguo zangu ni mbaya, ananinunulia nguo zingine.
mm. The same same rich uncle mwenye alikuwa amekataa kina Hilda ndio sasa unaishi na yeye. Ni huyo mmoja.
Yeah.
Are you sure ya kwamba unaishi na uncle yako huyo mmoja na there is nothing ana benefit from you? I just need you to be open. Are you sure?
Like mimi, to be sincere, acha mimi nikuwe tu open.
Yes. Mm, mm, mm,
That's my uncle. To be sincere, wanga ananitaka.
mm.
Wanga ananitaka.
Anakutaka like anakutaka in a way ya kwamba mna
Like to date na yeye, tukuwe na uhusiano na yeye.
mm.
Uncle. Uncle Karo.
Acha kusema hivyo na wewe ndio hiyo
Tulia,
Uncle
uncle.
tulia,
Karo.
Wewe ndio chanzo ya hii mambo yote alafu unaniambia uncle.
tulia, tulia, mtulie, tu, mtulie,
Uncle ndio kusema nini? Nyamaza wewe.
Kwanza unajua ni huyo uncle ndiye alifanya hizo vitu zote.
mtulie, please, mtulie kwanza, mtulie kwanza, mtulie kwanza.
Unajua ni uncle ndio alifanya.
Ah, ah, mrelax. Like uncle yako ah, hii kitu hata sikutaka.
Anko yako anakutaka. Anakutaka.
I'm very very sure.
Anko yako anakutaka.
I'm very very sure. Tell me the truth.
Alikuwa anataka tukuwe na mahusiano na yeye.
Kapa, kapa, kapa. Alikuwa anataka ukuwe na mahusiano na yeye ama wewe ni bibi yake? Niambie tu ukweli because we already know everything. Tuambie tu ukweli, huu anko yako brother ya mamako alikuwa anataka ukuwe kwa mahusiano na yeye ama wewe ni bibi yake? Tell me the truth.
Lakini naogopa kusema ukweli.
Hiyo ukweli ndio tunataka ama kweli tunataka nini hapa?
Hiyo kweli ndo tunataka.
Ukweli ndio tunataka hapa, at least what anakutaka ama amesha kuoa.
Anakutaka ama ni amekuoa, ashakuoa.
Tell us the truth.
Like sasa niwaambie venye mama alikufa, angu alikuja, tukaanza kuishi na yeye.
Mm, mm, mm. Yes.
Baadaye akasema
Mm.
msichana huyu. Baadaye yangu akaniambia nikwe bibi yake, na mimi sikuwa option, sikuwa na option nyingine.
Wah.
Still I was young.
Karo, ukakubali ukuwe bibi uncle.
Still I was young, mimi sikuwa najielewa. Sasa sikuwa na option nyingine.
Ukakubali kukuwa bibi uncle.
Nyamazie wewe, nyamazie.
Huyo uncle mwenye alikuwa anatutesa bila hata chakula.
Nyamazie wewe. Nyamazie, usiniongeleshe.
Bila hata chakula ukakubali.
Usiniongeleshe. Ungekosa kufanya yote ningekuwa bado naishi na mom na hizi shida zote zingenipata.
Najua, lakini ukakubali uncle of the all people.
Sikuwa na otherwise. Sikuwa na otherwise mimi.
Of the all people.
I'm sorry na sikuwa na otherwise walai.
We ni bibi ya anko yako.
Tuseme tu hivyo.
We ni bibi ya anko yako. Unalala na anko yako kwa bed moja.
Lakini uchungu.
Brother ya mama yako unalala na
Brother ya mom mwenye alitutesa.
dunia kuisha.
Mi sikupenda
Dunia kuisha,
Karo,
kwangu, sikupenda
So
dunia kuisha.
kwangu,
Karo, unakumbuka nikitembea
Dunia kuisha.
sikupenda kwangu, sikupenda kwangu, to be sincere.
kuanzia wapi?
Remember I was still young.
Karo,
Sikuwa na mbele wala nyuma. Sasa akakuja, nikadhani nimeangukia mtu mzuri wa familia mwenye atanisaidia, kumbe ananipeleka kwa mashida zingine.
sasa unafikiri mama hata kwenye hapo na anafurahi?
Wow.
Wewe nikuulize, sikupenda kwangu,
Karo, of all people.
Unaishi kwa nyumba ya anko yako ama amekurentia nyumba?
sikupenda kwako, tunaishi na yeye.
Mnaishi na yeye, amekurentia nyumba. Mnaishi na yeye kwake. Na bibi yake?
na bibi yake anajua.
Bibi yangu alikufa kitambo, alikufa kitambo.
Bibi ya anko yako alikufa. Hey guys, guys, hapa ndio tunasemanga ya kwamba mambo inachemka. Because sisi hatuta leave any stone unturned. We will never leave any stone unturned. Si ndio?
I mean, yani shida zilimsukuma mpaka akaamua ku bibi ya anko.
Kukua bibi.
Anko ndo alikuforce.
Kukua bibi.
Aliniforce by that time. I was young.
Imagine nikidrop out kwa campus.
I was young. Mi sikuwa najua anything. I was young.
Karo,
Akaniambia, you like it, utakubali whether you like it or not, ama nitakudunga kisu hata kama ni wewe ungefanya nini. Ilibidi tu.
Karo, ungeenda police station. Karo, Karo,
Mimi sikuwa najua mambo na police station. Niseme nini unielewe?
Uah.
Mimi nilikuwa mtoto mdogo, mi sikuwa naelewa, mi sikuwa naelewa kitu yoyote.
Hapa mambo ni moto guys, hapa mambo ni moto, hapa mambo ni moto, na hapa ndio tunajua kila kitu, kila ukweli. Hapa ndio tunajua kila ukweli, hapa ndio tunajua kila ukweli guys.
Nimekukosea, nimekukosea,
Yeah, hapa ndio tunajua kila ukweli.
nimekukosea, nimekukosea, najua.
So,
Yani uncle.
are you having a son or a daughter with your uncle? Uko na mtoto na yeye? Tell us the truth. Tuambie tu ukweli.
Haikuwa imefikia hapo, to be sincere, haikuwa imefikia hapo.
Haiko imefikia hapo. Are you sure ya kwamba you are not even pregnant for your uncle? Ama hujui?
Hapo ndio siwezi jua, lakini nashuku niko na boli yake.
Wow.
Unashuku uko na boli yake.
What a cursed generation, guys. What a cursed generation. Because this is now getting so emotional.
Na regret hata kukuwa part of this family, Karo. I regret.
So what are we going to tell people?
I regret.
Tutaambia nini watu? Tutaambia nini watu? What will we tell people?
Ai, have mercy.
What are we going to tell people?
Have mercy on us.
Because sisi guys tukianza tutaendelea kufuatilia hii story na tutajua kila kitu, chanzo na kila kitu.
Have mercy on us. Have mercy.
Sasa huyu anko yako
Have mercy on us. Tunataka tu maombi yenu. Afadhali maombi yenu itatusaidia.
Maombi gani na uwe ni
Maombi yetu itatusaidia. Aki tunahitaji maombi yenu.
imagine uncle, uncle, real brother of mom.
so okay. Nikuulize. Okay, ndio nakuuliza aje? Nakuuliza. Huyu anko yako hana hata watoto?
Ako na mtoto mmoja, hata nashindwa.
Akuna mtoto mmoja.
Mtoto mmoja, kijana mkubwa, almost age mate na mimi.
Huyo mtoto anatoshana aje? Anatoshana aje? Akona okay. Oh, age mate na wewe.
Eh, mwenye ilikuwa tu join campus na yeye.
Huyu kijana wake ako wapi? Huyu ndiye anafaa kutuambia ukweli. Huyu kijana wako ako wapi?
Acha niwaambie ukweli.
Tuambie kila kitu because hapa hivi hata kama ni kijana tutamuita hapa.
Lakini
Tutamuita hapa.
Atatupea namba yake tutampigia kuja hapa.
ni aibu kusema.
Na ujui kama tayari tulishamuita because we already know everything.
Ni aibu kusema.
Wewe ndio ulikuwa unaongea
Tuambie.
Ni aibu kusema.
naye kwa simu.
Alikuwa anaongea na mtu kwa simu.
Mtu alikuwa anaongea naye kwa simu.
Lakini aibu kusema.
Niambie kila, umejua mimi I don't want to use anything hapa hivi.
Karo, nini nakuingia please?
Niambie what about the mtoto wa anko yako?
Mtoto wangu yangu alikuwa ananitaka.
Mtoto wa anko yako pia alikuwa anakutaka.
Aki, I wish mamangu angekuwa, singekuwa napitia hii yote.
Karo,
Mtoto wa anko yako alikuwa anakutaka. Anko yako anakutaka. So okay, what happened between, okay, ni nini ikafanyika? Nini ikafanyika? Umesema mtoto wa anko yako alikuwa anakutaka, anko yako pia alikuwa anakutaka. Nini ikafanyika then?
Nilijaribu kumkataza, akasema nisipokubali mambo yake atanifanya mbaya. Juu bado nilikuwa Nyumba yao. Sasa mimi sikuwa na otherwise. Ikabidi tu nimekubali.
Ukakubali mtoto wa anko yako tena?
So meaning ulilala with the
Ukakubali mtoto wa anko yako. So you are dating too.
father and the son. Father and the son.
Sikupenda yangu, sikupenda, nisameheni haki.
Father and the son, Karo.
Nisamehe haki, nisamehe.
Father and the son.
Mimi sikupenda kwangu.
Hata kama si huwezi fikiria, Karo.
Sikupenda kwangu.
Huwezi fikiria.
Nilikuwa mdogo.
Hata kama ni udogo, Karo.
Nilikuwa mdogo.
Class 7, class 7, Karo, class 7.
Nilikuwa mdogo. Aki nisamehe tu. Aki mnisamehe na ibaki tu hapa.
Hakuna kuseka.
Msiambie watu nje.
Karo.
Hii maneno isitoke nje ya familia, itakuwa na aibu.
Karo.
Haitatoka.
Ah,
Hiyo haitatoka.
Niambie.
Hiyo ni siri yenu na familia.
ibaki tu hapa.
Niambie.
Hiyo ni siri yenu na familia.
Ibaki hapa.
Grandma akisikia unalala na uncle.
Aki isimfikie basi.
Hey.
Unalala na son wake.
Naomba tu isimfikie. Aki naomba tu.
Hata feel aje.
Johnte, Johnte, mi kitu nataka hapa hivi unifanyie.
Naomba tu isimfikie.
Kitu nataka unifanyie. I need you to go.
Naomba tu.
I need you to go.
Naomba tu.
Andika namba ya huyo kijana wa anko yako hapa. I need you to go. Sawa? I need you to go. Ulete huyo kijana hapa hivi.
Ai, aki msiambie mtu.
Shika hii simu.
Msiambie mtu.
Shika nini? Shika hii. Enda na ulete huyo kijana.
Ai.
Karo, what came over you?
Tutakuongoja. Lazima tujue kila kitu hapa sasa.
What came over you?
Lazima tujue kila kitu, guys.
Ai, aki nisamee tu.
Guys, lazima tujue kila kitu.
Lazima tujue
Nisamee tu.
Lazima tujue kila kitu because this one is now getting
hii sasa imekuwa wapi.
Nisamee tu.
worse.
Karo, what came over you?
Sasa wacha nikuulize.
Aki nisamee.
Karo, nikuulize.
Mi sikupenda kwangu.
Nani alikutaka wa kwanza? Kijana ama
Nani alikutaka wa kwanza?
Ni baba.
Ni baba alikutaka wa kwanza.
baba? Kwa sababu ya shida.
Ya shida.
Wewe ukaamua kuenda.
Mama alikufa. By that time mimi sikuwa na mtu ananipikia. Remember I was young. Sikuwa na mtu anaweza nipikia, anaweza nioshea.
Na bro?
Alikuwa pia amepata, unaniambia nini na Ai, hiyo yote maybe wewe ndio umesababisha kuua mom. Hiyo yote wewe ndio umesababisha.
Yes, niko na guilt ya kumuua mam, lakini hukuwa na right ya kulala na uncle, Karo.
Ni wewe
Hukuwa na right.
Aki mi dunia imenimaliza.
kuabudiwa, ni wewe,
Mi sijui nitaanzia wapi.
ni wewe wa
Mi sijui nitaanzia wapi.
Karo.
kuabudiwa, ni
I feel like just committing suicide nitoke kwa hii dunia.
wa kupewa sifa na utukufu
Mi sina langu kwa hii dunia hata kidogo.
Karo.
na heshima, wewe mwenye nguvu na uweza, ni
Ai, mi sina kitu yote. Mi sina uwezo. Mi kwangu kwa hii dunia mi sioni kama naweza endelea kuishi.
Karo.
ni wewe wa
Kwa hii dunia siwezi kaa naendelea kuishi.
Karo soon.
kuabudiwa,
Ungetafuta hata mtu decent basi.
Kama hakuwa anaonekana ningetafutia wapi pia wewe?
wewe wa kuabudiwa, ni
Hakuwa anaonekana.
Sasa uncle ndiye alikuwa anaonekana.
Alikuja kuniforce.
Uncle alikuwa anaonekana.
Alikuja mpaka kwa boma after mom kukufa.
na utukufu na heshima,
Eh, akili maisha.
Hata najua tulikuwa poa, Karo. Kumbuka, Karo,
Eh,
na
uncle venye alikuwa ananitesa na bado ukaenda, Karo.
jamani. Ai, Mungu wangu, sikuwa najua.
ni
Remember I was innocent.
Kumbuka venye nilikuwa nateseka kwa uncle.
I was innocent. I was innocent.
Kumbuka venye nilikuwa nateseka kwa uncle.
Yes, I was innocent. Mimi sikuwa najua.
Uncle akanipromise kunipeleka campus, lakini hakuwahi fulfill hata moja.
Innocent. I was innocent. I was innocent, Karo. Mimi sikuwa najua.
Mama akipigwa
sifa na
I was innocent,
na ukarudi hapo
utukufu
Karo.
tena. Mama alipigwa na uncle na ukarudi hapo.
Karo, I was innocent. Karo, I was innocent.
mwenye nguvu na
Mimi sikuwa najua kitu yoyote.
Karo, surely
uweza, ni
Sikuwa najua.
this is what come over you, please.
Sikuwa najua.
Hii family sijui itakuwa vipi.
Ai. Oh, Mungu wangu, have mercy.
This family sijui itakuwa aje.
Have